Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Yaani ukishaona mchumba wako anakulipia mahali, ukishaona mchumba wako anatoa hela kukusaidia uende kujitambulisha kwa wazazi wako, mwanangu, ushaolewa. Hapo ushaolewa. Hakuna mambo ya kusaidiana. Au unajua sasa pastors, unajua siku hizi mambo ya kusaidiana, huyu kidogo anapiga tafu na mimi napiga tafu, sio kwenye mahali. Hakuna kusaidiana kwenye mahali. Na mahali yenyewe msaidiaji mwenyewe asiwe mke. Yaani kama watafuta msaada, wakusaidie marafiki zako, wakusaidie wazazi wako, wakusaidie ndugu zako, lakini sio mchumba. Asikusaidie, yani usikubali hata kama ana uwezo mkubwa kiasi gani. Akwambie, my dear, wewe usiwe na wasiwasi, kila kitu mimi na arrange. Mimi nitakupangia kila kitu, hela mimi nitatafuta, nitakupa, utakuja kujitambulisha. Kijana mwenye akili timamu zinazofanya kazi hawezi kukubali kulipiwa mahali na mchumba wake. Ukishalipiwa tu mahali, kwisha. Kwisha maneno. Kwisha. Mule ndani hakutakuwa na mume na mke. Mule ndani kutakuwa na mke na mke. Hakuna mume na mke. Lazima ujitegemee. Jambo la pili, la tatu. Dalili za mwanaume ambaye hafai. Jambo la tatu, mwanaume ambaye hajishughulishi kwa kazi. Kama amemaliza miezi 6 au zaidi yupo tu nyumbani. Yaani dalili ya kutambua, anaweza akawa amepoteza kazi, labda ameacha kazi au hajapata kazi, lakini ikipita miezi 6, umehesabu mwezi wa kwanza hana kazi, mwezi wa pili hana kazi, mwezi wa tatu hana kazi, wa nne hana kazi, wa tano hana kazi, wa sita na yupo tu nyumbani, piga X. Piga X, haijalishi visababu sababu anavyovitoa. Kijana unapaswa kuolewa na kijana ambaye anafanya kazi, na haijalishi kazi gani. Shida ya vijana inayowasumbua, shida ya vijana inayowasumbua ni kuchagua aina za kazi na kukataa aina za kazi zingine. Kama una kazi, kazi yoyote itakayojitokeza njema, kwenye mabano nimeweka njema, kazi yoyote njema itakayojitokeza. Maana sasa anasema kazi yoyote hata bunduki. Polisi wako nje hapo, watakudaka. Kazi yoyote njema itakayojitokeza fanya. Mungu, maandiko yanasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Haijasema atabariki kazi ya TRA. Amesema kazi ya mikono yako. Hata kubeba zege, hiyo ni kazi ya mikono yako, Mungu ataibariki. Hata kuosha magari, hiyo ni kazi yako, Mungu ataibariki. Fanya kazi kwa bidii. Mafanikio hayaji ukiwa umetulia. Mungu hafanyagi kazi na mtu aliyetulia. Mungu anafanyaga kazi na mtu ambaye yuko kazini. Akukute kazini, anakubariki ukiwa unaendelea na kazi, anakutoa jalalani, anakupeleka kwa wakuu. Fanya kazi. Mimi nilikuwa sichagui kazi na nilikuwa sioni aibu. Nimeuza machungwa. Machungwa haya ya kuchonga chonga barabarani. Shachonga machungwa, natoa tandika, naenda nauza. Nimeshauza maji ya barabarani, kuendesha lile toroli la kuuza maji. Nishauza maji.
Nishauza vifuu, nakusanya vifuu majalalani, naenda nawauzia mama ntilie ilikuwa ambao hawana uwezo wa kununua kuni, wananunua vifuu wanapikia wale mama ntilie. Nimefanya hizo kazi. Nimefanya kazi za kuchimba mashimo ya takataka. Nachimba mashimo ya takataka. Zamani hakukuwa na magari ya kukusanya takataka. Kwa hiyo naenda kwa watu naomba kazi za mashimo, wananipa, nachimba, naenda nyumba ya pili tena kama limejaa nafikia lile nachimba lingine. Nimefanya kazi za kuchimba mashimo ya takataka. Na kutoka hapo Mungu anaanza kubariki kazi za mikono yako. Leo ukiniangalia unaniona kama mchimba takataka. Leo ukiniangalia unaniona kama mtu wa muuza vifuu. Nimebarikiwa. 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 Na nitaendelea kubarikiwa. Baraka bado hazijafika. Ni matone tu lakini bado zinakuja. Lakini nilikuwa na mahali pa kuanzia. Lazima uwe na mahali pa kuanzia. You must respect. You must honor the humble beginning. Ule mwanzo mdogo ni wa muhimu. Usidharau. Nenda vile vile, jitahidi kwamba kazi huna, umemaliza shule wakati unasubiria ajira, umeapply huku na huku, usikae tu idle na kuzunguka zunguka vijiweni na kukaa kwenye TV masaa yote unaangalia TV tu. Shetani anakupa kazi ya kufanya. Na watafiti kwenye psychology tunasema vijana ambao huwa hawafanyi kazi wanakaa tu idle muda mrefu ndio ambao wana matatizo ya kujichua. Kila dakika lazima akajichue. Maana hana cha kufanya. Ukikosa cha kufanya, shetani atakupa kazi ya kufanya. Na mojawapo ya kazi ya kufanya, atakupa kazi ya kujichua. Utaanza kujiharibu mapema. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii, hata kama ni kazi ndogo, fanya kazi. Na ninyi wadada, narudi kwenu. Msiangalie kazi za wakaka. Anakuja kaka anakuchumbia. Kwani wewe kaka una nini? Umenichumbia? Aha. Sasa kwani unafanya kazi gani? Sema kwa kweli mimi unafahamu ile meza pale nani? Pale Kariakoo pale unapotokea babani. Siku kuna na meza ya magazeti. Ah, basi sasa ndio ofisi yangu. Mimi nauza magazeti pale. Ha? Umesemaje? Unauza nini? Sema nauza magazeti. Ha? Haka babu we, magazeti. Hakwa amkatalii, anamwambia, ana smile kabisa. Aha, basi kama nivyo kaka, hamna wasiwasi. Naomba ili jambo, unajua si vizuri kuingia kwenye jukumu kama hili kwa haraka haraka. Inabidi tumuulize Mungu. Tumuulize Mungu, tuwe na muda wa maombi na kumuuliza Mungu. Chochote ambacho Mungu atasema, basi nitakwambia. Haendi cha Mungu wala haendi cha nini, anaenda kumwambia mashoga yake, shoga na nyuzi. Yaani mpaka nimesikia kichefuchefu, lile likijana limenijia, linanitia mkosi, eti linanichumbia mimi, alafu muuza magazeti. Aka sasa umemwambiaje? Ah, nimemwambia tu kwanza ngoja nikamuulize Mungu. Hapo kuna cha kumuuliza Mungu hapo. Mungu mwenyewe atanishangaa. Kesho kijana anakuja kuchukua jibu, anamwambia kaka, nimeomba, nimeomba, nimeomba. Yaani moyo wangu nasikia sijasikia amani. Kwa hiyo kitu ambacho hakina amani moyoni naona kama sio mpango wa Mungu. Endelea mbele. Anakuja kaka mwingine. Hey, dada nimekupenda nataka nikuone. Ah, ehe. Unafanya kazi gani? Ah, kwa kweli mimi nafanya kazi ya nani, ya kuuza maji, nasambaza maji huko mtaani. Anasema ah, ndio naonaga lile lori linapita sio linabeba makatoni yale sio ya Kilimanjaro sio yani ndio wewe ni agent unasambaza. Anasema ah, sio agent, yani nasukuma ile toroli na madumu 6. Ha, madumu 6. Aka anamwambia ngoja nikaombe, amempiga chini. Huyo unayemdharau leo ndio tajiri wa kesho. Mchumba wangu mimi kama angenidharau kwa sababu ya kuuza maji, kama angenidharau kwa sababu sijui nilikuwa nachimba mashimo, nilikuwa nauza vifuu, Leo angekuwa amepoteza bonge la mume. Angekuwa ananiona tu kwa mbali, yule alikuwaga nani mchumba wangu yule, alikuwaga mchumba wangu yule. Ingebakia story. Lakini leo anajivunia. Hebu simama kidogo hapa. Mbona alivyopendeza pale? Kapendeza, katoka smarti, ameng'aa, kwa sababu kuna mtunzaji. Alimkubali mchimba mashimo ya takataka ambaye leo sio mchimba mashimo ya takataka. Leo hii ni mshauri wa viongozi wa serikali ya Afrika. Yule alikuwa anachimba mashimo ya takataka. Leo hii anazunguka kwenye state mbalimbali Afrika kuongea na wakuu wa nchi, sio kuongea na wale wachimba mashimo wenzake. Fanya kazi kwa bidii. Anzia pale ulipo, na popote pale ulipo Mungu atakuinua kutoka hapo hapo ulipo na atakupeleka juu. Maandiko yanasema Mithali 14:23, katika kila kazi mna faida. Katika kila kazi, pamoja na ya magazeti, pamoja na ya kuuza vifuu, pamoja na ya kuuza vibama, pamoja na ya kushona, wadada pia fanya kazi. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Vijana wanaoongea ongea tu mipango mikubwa. Unajua mimi maisha yangu usinione hivi, mimi nitakuwa na bonge la jumba, mimi nitajenga bonge la gorofa, mimi nataka kutembelea Range Rover, mimi nataka kutembelea VX, mimi nataka kuwa na mke wangu atakuwa na VX, afu mimi nitakuwa na Prado, mke wangu mtoto wangu atakuwa na hiki, mtoto wangu nitamnunulia Harrier. Acha ndoto za mchana wewe, fanya kazi. Mithali sura ya 20 mstari wa 4. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Mtu mvivu atakuwa ombaomba, atakuwa anapiga mzinga kila siku. Jambo la 4, mwanaume ambaye anachumbia na kuacha kila siku kukwepa matatizo. Mwanaume ambaye hakufai. Dalili ya 4 ni mwanaume ambaye anachumbia, anaacha, anachumbia, anaacha, anachumbia, anaacha. Hilo jipo. Kagua mapema. Katika mazungumzo muulize, he, vipi umeenda wapi na wapi? Ah, unajua bwana, sio usinione hivi nimepita. Pita kweli. Maana nilikokuwa kule nani Mbeya, nilikuwa na mchumba, tukaenda naye akanisumbua sana ule dada, nikaona sije akanitesa katika maisha yangu, nikamwacha. Kule Mwanza kuna dada mmoja nishawahi kumchumbia, kaachana naye. Pale Tegeta kuna dada mmoja nilimchumbia, nikaona ananizingua zingua, nikaona sije akaniharibia wokovu, nikaachana naye. Sasa hivi kuna dada mwingine tena nimpata kule Mbagala, nikakaa naye miezi mitatu, nikaona huyu anaanza kuniletea stories za kwenye mabomu kule, sijui ulitokea nini na nini, nikamwacha. Mwingine nikampata kule Gongo la Mboto, naye akawa kama yule wa Mbagala, nikamwacha. Sasa ninaamini sasa moyo wangu ndio umefika. Ukishasikia rekodi kama hiyo, weka X. Hapo hamna mume hapo. Hata wewe utaachwa baada ya miezi miwili. Kwa hiyo jaribu kumchimba chimba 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 upate ka historia kidogo. Ukishaona ana element ya kusema aliwahi chumbia pale, aliwahi chumbia na pale, aliwahi chumbia na pale, aliwahi chumbia na pale. Alafu hao wote anaokuambia anakueleza madhaifu yao, mabaya yao. Ah, fulani ni mchumbia yule alikuwa hafai, yule alikuwa hafai, yule alikuwa hafai. Ujue kwamba baada ya miezi miwili stori zako zitakuwa sehemu nyingine tena. Wewe utakuwa ni story atakuwa anazipeleka kwa wengine. Wewe utakuwa kwenye hiyo listi pia. Fungua macho mapema. Ukishaanza kuona historia ya kuchumbia na kuacha, kuchumbia na acha. Tunasema hivi kwenye uongozi, kama Masawe haelewani na MITIMINGI, Masawe haelewani na Busara, Masawe haelewani na Cheo, Masawe haelewani na Stella, Masawe haelewani na Shukuru, Masawe haelewani na Esther, Masawe ni tatizo. Sio kwamba Masawe ana tatizo. Kuna utofauti ya mtu kuwa ana tatizo na mtu kuwa tatizo. Kwa hiyo tunasema hapo Masawe ni tatizo. Haiwezekani hawa watu wote wakawa wana madhaifu, wewe tu ndio ukawa una madhaifu.
Wewe ndio mwenye matatizo na wewe ndio tatizo lenyewe. Kwa hiyo fungua macho binti. Kama kijana anakupa historia ya kuchumbia na kuacha, kuchumbia na kuacha, rudi nyuma kidogo. Tulia, tuliza mpira kwanza, alafu muulize Mungu vizuri. Ukijidhibitisha kwamba ni Bwana ndio mwenyewe nimetulia hapa, basi nenda kwa amani zote.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.